This is special for you.
Kuna maswali mengi yamekuwa yakiulizwa sana, watu wakijiuliza sana kuhusiana na wale wa Venezuela. Sasa hilo swali pia limeulizwa mahakamani na Jaji Smokin Wanjala, yeye ameuliza na kusema ni mnukuu, je, wa Venezuela walikuwa na jukumu gani katika kudumisha seva za IEBC, yani katika kufanya ile maintenance ya IEBC servers, ndicho ambacho ameuliza. Lakini hilo swali pia limejibiwa na wakili Mahati Somane ambaye anaisimamia IEBC pale mahakamani kuhusiana na issue hii hapo. Kwanza kabisa, jina langu Jack Special, check katika ukurasa wa Instagram natumia Jack Special _1. Haya, twende kazi. Yeye wakili Mahati Somane anayewakilisha IEBC alitoa ushahidi Alhamis kwamba jukumu la Wavenezuela lilikuwa ni kutoa usaidizi na matengenezo kwa mifumo ya shirika la uchaguzi, yani IEBC. Jaji Smokin Wanjala sasa ameitaka timu ya wanasheria wa IEBC kufafanua ni msaada na matengenezo gani yaliyohusika. Jaji huyo pia aliwataka mawakili wa IEBC kufafanua jinsi idadi ya wapiga kura inavyofaa katika kufikiwa kwa kiwango cha asilimia 50 plus 1 na mgombeaji. Ukumbuke hawa jamaa ni wale jamaa waliokamatwa wakiwa na nyenzo za uchaguzi na kusababisha mkanganyiko mkubwa sana. Muda ulikuwa ni mchache, alafu mambo ni mengi kipindi hicho, maana unasikia DCI wameshika huku, DCI wamekamatwa, mambo airport pale palikuwa kuna mambo hatari sana. Wiki mbili kabla ya uchaguzi nchini Kenya, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ilihusika katika vita vya maneno na polisi baada ya raia watatu wa Venezuela kukamatwa tarehe 21 Julai katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi wakiwa na vifaa vya uchaguzi. Raia watatu wa Venezuela waliotambuliwa kama Jose Gregorio Camargo Castellanos, Joel Gustavo Rodriguez Garcia na Salvador Javier Sosa Suarez. Nikagusa pale kwenye Joel Gustavo Rodriguez nikamkumbuka El Chapo, nilivyosikia Gustavo nikamkumbuka El Chapo bwana, nikashtuka. So ni wafanyakazi wa Smartmatic International BV, kampuni iliyopewa kandarasi na tume ya uchaguzi kusambaza teknolojia ya uchaguzi kwa ajili ya uchaguzi wa Agasti 9. Hao jamaa walikuwa wanafanya kazi hivyo. Sasa watu wengi wakajiuliza maswali, wamekuja kufanya nini? Lakini pia kitu kikubwa ambacho kiliwafanya wale wakamatwe, walikuwa na pasipoti ambazo zime expire. Maybe huenda wangekuwa na pasipoti zilizo sawa, labda wasingekamatwa. IEBC ilisema kukamatwa kwa watu hao watatu na kunyakuliwa vifaa walivyokuwa wamebeba ambavyo vimetambuliwa kuwa ni vibandiko vya uchaguzi ni sawa na unyanyasaji kutoka kwa polisi na huenda kutatiza shughuli ya maandalizi. Hivyo ndivyo IEBC wao waliweza kuzungumza hivyo. Pia jamaa hao walikamatwa wakiwa na kompyuta, yani zile mpakato, kompyuta mpakato, tunajua laptop tunaziita, ndo kompyuta mpakato kama ulikuwa hujui. Monitor ya kibinafsi, diski 5, simu moja ya rununu na vifaa vya kompyuta vya kibinafsi. Simu ya rununu nadhani wote tunafahamu kama smartphone kama ulikuwa hujui. Kulingana na IEBC, watatu hao ambao ni kutoka Venezuela waliwekwa katika kizuizi cha faragha licha ya tume hiyo kueleza mamlaka kuwa walikuwa nchini Kenya kutekeleza kandarasi halali. Kukamatwa huko ni onyesho la vitisho kwa watu wanaofanya kazi kwa bidii waliopewa kandarasi ya kazi hiyo, IEBC ilisema katika taarifa yao. Hayo maneno ambayo IEBC waliyozungumza. Lakini vipi polisi wao walisemaje baada ya kukamatwa kwa watu hawa hapo? Mkurugenzi upelelezi makosa ya jinai George Kinoti baadaye alieleza kuwa wa Venezuela hao watatu walikamatwa baada ya mabegi yao kukutwa na vifaa vya uchaguzi, jambo ambalo lilizua maswali kwa nini vitu hivyo vililetwa nchini kama mali ya kibinafsi. Kinoti alisema baada ya uchunguzi zaidi, polisi walibaini kuwa kandarasi za Wavenezuela hao watatu hazikueleza wazi kuwa walikuwa wafanyakazi wa shirika la uchaguzi au kampuni ya IT kama inavyodaiwa na IEBC. Hivyo ndivyo walivyosema. Kwa hiyo kutokana na kile ambacho umekisikia hapo wa mtu wangu, katika taarifa ya Kinoti alifichua kuwa mifuko hiyo iliyonyakuliwa ilikuwa na roli 17 Za stika zilizolengwa kutumwa katika vituo 10,000 vya kupigia kura katika kaunti 10. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. So polisi waliweza kusema hivyo. Na vipi reaction za president elect kwa hivi sasa? Unajua kuna marais watatu sasa, kuna the fifth president, kuna current president, alafu kuna president elect. Watu ndivyo wanavyodai, nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii wanazungumza hivyo. Lakini WilliamRuto alieleza kuunga mkono IEBC akidai kuwa serikali inatumia polisi kulihujumu shirika la uchaguzi kwa nia ya kumpendelea mpinzani wake RailaOdinga. Akizungumza katika mkutano wa kampeni, alidai zaidi kuwa kukamatwa kwa wageni hao ni njama ya kulazimisha chombo cha uchaguzi kuachana na teknolojia na badala yake kutumia daftari la mwongozo ili kuhujumu matokeo ya uchaguzi. "Mnashindana nasi, acha IEBC pekee," alisema. Yani, "You are competing against us, leave the IEBC alone," he said. Hivyo ndivyo WilliamRuto aliweza kuzungumza hayo machache, mtu wangu. Mimi kupitia Special4u TV sina mengi, niishie hapo. Nasema asante sana, hadi wakati mwingine. Wavenezuela kazi yao ilikuwa ni hiyo kwa kile ambacho sisi tulikuwa tukijui. Tunashukuru sana kwa kuweza kufuatilia Special4u TV. My name is Jack Special. Nicheck katika ukurasa wa Instagram natumia JackSpecial_1.